Kiwango cha Fredi Michael, goli 6 si haba mwisho.
Goli 6, Fredi Michael funga funga. Fredi Michael funga funga sio mshambuliaji wa kawaida kawaida. Tunamdharau na tunamchukulia poa kwa namna ambavyo hatumdharau, eh? Yes. Lakini mimi niwahakikishie, nimesimama hapa katikati ya Tanzania. Fredi Michael funga funga ni mshambuliaji wa kiwango ambacho hajawahi kuonekana katika ligi ya Tanzania. Nimesimama hapa katikati ya nchi ya Tanzania, narudia tena, Fredi Michael funga funga, kariba ya mshambuliaji kama yule hajawahi kupatikana katika ardhi ya Tanzania. Sasa Fredi Michael funga funga, kadri anavyozidi kupata game time, najua ameanza kuja ligi ipo katikati, ametoka kwenye mazingira tofauti na amekuja katika mazingira tofauti, na mpaka sasa ana goli 6. Huyu ni Fredi Michael funga funga. Tafsiri yake ni kwamba anapoendelea kukaa hapa Tanzania, anapoendelea kupata muda wa kucheza, msimu ujao anaondoka na Golden Boot Fredi Michael funga funga. Na laiti kama angeanza ligi na sisi, Fredi Michael funga funga, dada yangu nakwambia, angekuwa mfungaji bora tena wa magoli yasiyopungua 20. Sio ya magoli ya Dusko Dala 15 sio 10 na ngapi, angekuwa na magoli yasiyopungua 20 kwenda mbele. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Fredi anafunga kwa kichwa, yani header. Fredi ana footwork nzuri, ndio mshambuliaji pekee kwa kipindi cha muongo mmoja wa Tanzania ambaye ana footwork nzuri, yani ana uwezo wa kuchukua mali akachekecha akapiga chenga watu wanne akafunga. Ni Fredi Michael funga funga peke yake. Tuendelee kumwombea dua wana Simba msimu ujao, yani tunaanza naye mechi ya kwanza, Fredi Michael funga funga top scorer.
Kipteni.
Ya, tuna wachezaji kadhaa ambao ni majeruhi, lakini tunashukuru wengi wao wameshaanza kurejea. Clatous Chama ameshapona amerejea, lakini hatukuweza kuja naye huku kwa sababu ndio kwanza ametoka kwenye injury, asingeweza kuja kucheza mchezo huu. Lakini Jose Luis Miquissone vile vile naye amepona amerejea, naye tusingeweza kuja naye kwa sababu ametoka kwenye serious injury. Leo tumepata majeraha mwingine ambaye ni Fredi Michael funga funga. Takwenda kumwangalia kujua amepata maumivu kiasi gani, kama anaweza kucheza mchezo ujao itakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini Saido Ntibazonkiza naye alikuwa majeraha naye amesharudi. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa, Simba Juma Mgunda, haijalishi nani yuko majeruhi, yoyote ambaye amesalia ndani ya kikosi akipewa nafasi ana uwezo wa kuonesha ubora wake. Mmeona hii leo golini hakuna Ayubu Lakred ambaye anasumbuliwa kidogo na mgongo hapa, lakini amecheza Abel Hussein mechi yake ya kwanza katika ligi ya Tanzania na ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana na anastahili kuwa mlinda mlango bora wa Tanzania msimu huu. Mechi moja inatosha tu kuona huyu ni kipa mzuri kweli kweli. Kwa hiyo ameonyesha kiwango cha hali ya juu Abel Hussein, na hiyo ndiyo tafsiri halisi ya Simba. Hata akikosekana mtu, waliopo wana uwezo wa kufanya vizuri.